Na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana. Na kama nilivyokuahidi kabla ya kwenda mapumziko, mjadala mkubwa nchini ni baada ya Chama cha Mapinduzi kutoa kauli ambayo imetokana na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama hicho kilichoketi wiki iliyopita na kusema kwamba wakati uliopo sasa unatoa umuhimu wa kurejesha ama kufufua mchakato wa katiba mpya. Tukumbuke ni ajenda ambayo imekuwepo tangu uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na mchakato huu ulifanyika hata kuundwa pia kwa Bunge la Katiba, bunge ambalo liliketi na likahitimisha kwa kutengeneza rasimu ama katiba ambayo inapendekezwa. Lakini unafahamu pia mchakato huu ulianza na kukusanya maoni ya wananchi, ambapo mwenyekiti wa tume maalum ya katiba alikuwa ni Jaji Joseph Sinde Warioba. Yako mengi ambayo yalitokea, lakini tangu wakati huo mchakato ama swala la katiba mpya nchini Tanzania halijakoma. Ajenda hii imekuwa ikishikiwa bango hasa na viongozi wa upinzani, lakini pia hata baadhi ya wanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa rasmi kwa kauli ambayo imetolewa na katibu mwenezi wa chama hicho ni kwamba sasa hii ni ajenda pia ya Chama cha Mapinduzi. Tutajikumbusha alichokisema Shaka Hamdu Shaka baada ya kuketi kwa kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambao kimsingi msingi wa mjadala wetu unaanzia hapo, kwa sababu chama ambacho kiko madarakani kinapotoa baraka kama hizi ni kiashiria kwamba tuko pazuri katika mchakato ule ama katika kiu ile ya wengi ya kuona katiba mpya inapatikana. Tujikumbushe kile alichosema katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Majadiliano ama kiko kwenye maridhiano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba mazungumzo hayo yanakwenda vizuri, na hivi ninavyoambia leo Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya mazungumzo hayo.
Kutokana na maridhiano hayo, ndiyo maana CCM imeshauri serikali kufuta kesi za kisiasa ili malengo yatimie.
Chama cha Mapinduzi tunaishauri ama tunaiomba serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikaangalia kesi zile za wanachama ama kesi zile za kisiasa ambazo ziko kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini kuona namna nzuri ambavyo wanaweza wakamaliza kwa haraka zaidi kesi hizo za kisiasa, ama wale ambao wanakabiliwa na tuhuma hizo za kisiasa, basi serikali ione namna nzuri ambayo inaweza kumaliza kwa nia tu ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo na azma ya maridhiano.
Ni Shaka Hamdu Shaka, katibu wa halmashauri kuu, katibu wa Chama cha Mapinduzi itikadi na uenezi, akitoa kwa muhtasari tu yale ambayo waliweza kuazimia kwenye kikao hicho. Na tangu hapo mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli mitaani na mitandaoni, na sisi tuko hapa kujadili hilo tukiwa na wachambuzi mashuhuri wa siasa za Tanzania. Tunaye hapa mzee Buberwa Kaiza. Karibu sana mzee Kaiza.
Asante sana, nashukuru.
Pamoja naye yupo Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee wangu Atik.
Asante, good luck. Asante sana.
Karibuni nyote. Na hili kama limeibua upya sasa, limeweka nguvu mjadala wa katiba mpya. Lakini pengine kwa sababu kuna watu wengi ambao hawakutarajia kama Chama cha Mapinduzi pengine wangeweza kuja na kauli kama hii ya kubariki mchakato huu. Mzee Buberwa, unadhani ni nini ambacho kinafanya Chama cha Mapinduzi waje na jambo hili wakati huu?
Asante sana, good luck. Kwa kawaida swala la kuandika katiba ni swala la kisera, na masuala yote ya kisera huwa yatokani na matakwa ya walio madarakani, huwa yanatokana na namna ambavyo wananchi wana uangavu, wanasukuma, wanasukuma, lakini mwisho wa siku walio madarakani wanakataa, wanakataa, lakini mwisho wa siku wanafika hatua ambapo wanakubaliana kati ya walio madarakani na nje ya madarakani. Na hii naizungumza tukiangalia kwenye historia kidogo tu, labda sekunde moja mbili, tunaona kwamba kwa mfano mwaka 91 wananchi walikusanyika pale Diamond Jubilee, ukumbi wa Diamond Jubilee, nadhani ilikuwa tarehe 11 na 12 mwezi wa 6, wakasema tunataka katiba mpya sasa.
Wakati ule utawala wa Rais Mwinyi, watu walikuwa wakubaliani ndani ya serikali, wanatoa kauli za kukataa kwa watu mbalimbali, wakiwa marehemu Kawawa, Mungu amlaze mahali pema, na wengine. Lakini ilivyofika mwaka huo huo mwishoni, Rais Mwinyi akaunda tume ya Jaji Nyalali kuangalia maoni ya wananchi namna ambavyo Tanzania ikaingia katika mfumo wa vyama vingi, na Nyalali akapendekeza, moja ya mapendekezo yake ni kwamba Tanzania itakuwa iandike katiba mpya. Kwa hiyo unaona mambo yalikuwa yakienda hivyo, yanawakataa bado yanaingia. Sasa tukiangalia swala la tangu wakati ule madai ya katiba imekuwa yakiwepo, lakini ilipofika mwaka 2011 nadhani alipamba moto kabisa, na vile vile Rais Kikwete naye naona alibebwa na hiyo takwa la katiba, na nadhani aliwashtua wenzake kwenye serikali na kwenye Chama cha Mapinduzi alivyotangaza kwenye salamu zake za mwaka mpya za mwaka 2011, akasema kwamba, na tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi mkuu 2010, akasema kwamba Tanzania katika malengo, mipango yake ya muda ule mpaka miaka 5 inayokuja, Tanzania itaingia katika mchakato wa kuwa na katiba mpya.
Ndio. Kwa ufupi ni jambo ambalo linabebwa na msukumo wa wananchi.
Wananchi, nilitaka kuonyesha kwamba ni kwa namna gani wananchi wanapobeba na serikali inaitikia.
Ehe. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo na sasa hivi ni madai hayo ya wananchi yamekuwa yakiendelea, nadhani ndio sasa Chama cha Mapinduzi kimeitikia kwa matakwa yaliyopo.
Ndio ndio. Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo msingi sana ni kwamba wananchi mara zote jambo ambalo wanaona wanalipenda waendelee kulisukuma ili walio madarakani waweze kulibeba.
Ndio ndio. Sasa Mzee Atik, kama tunavyofahamu hili si swala geni, ni mchakato ambao umekuwepo muda mrefu, na matakwa haya ambayo anayezungumza Mzee Buberwa ni matakwa ya muda mrefu, na mchakato ulishafikia katika hatua ya kuwa na bunge la katiba na watu wakajadili kule, lakini mambo hayakwenda kama yalivyotarajiwa kwa sababu hatukupata katiba yenyewe mpya. Sasa hivi mchakato unarejea tena kwa nguvu kubwa, ama msukumo unarejea tena kwa nguvu kubwa. Lazima pia tufanye tathmini ya kwamba huko nyuma mkwamo ulikuwa wapi, ambao ulitufanya tusipate hiyo katiba, na sasa tunafanya nini ili tuweze kuhakikisha sasa tunarahisisha mchakato wenyewe. Kwanza tuanze, nini kilitukwamisha huko nyuma kwa maoni yako?
Nashukuru good luck Hilda, siku nyingi hatujaonana. Nashukuru kuwa na mzee Buberwa. Lakini mimi kuna jambo limenikaa kama linaniwasha, naomba nilijibu alafu niliseme, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Kama mlivyosema, habari hii ya katiba ni habari kubwa na imetrend sana.
Ndio.
Lakini jana pia kulikuwa na habari kubwa pia, na leo ina trend sana. Umma ulikuwa mkubwa sana. Labda niwapongeze wanayanga, timu yangu, kwa kupata ubingwa na kuonyesha kwamba tuko wengi. Na mimi naamini wanachama wa Yanga wako diaspora dunia nzima. Yaani mpaka nimesema au maandamano ya katiba, wanaodai katiba sio Yanga peke yake hao.
Ndio ndio.
Nikaona kwenye nini ile video naona Yanga watupu.
Sasa hebu producer tuwekee kidogo kwa kusindikiza
Kwa hiyo kwa kweli mimi bwana nimesema nitasema kwanza. Hili jambo zito lakini na hilo zito.
Kile anachokisema.
kile ambacho anakisema mzee, ili hayo mkusanyiko huo unaosema, lakini tumekuwa tukilisema hili.
Sana. Ujumbe ulikuwa mkubwa na walipita pale Msimbazi wakapunga, na Manara alikuwepo pale akawa anapunga pale pake kwa zamani.
Ndio ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah ujumbe umefika, kumbe tuko wananchi kweli. Ni dunia nzima hilo kombe.
Hali ndio ilikuwa hivyo jana.
Ya hali ndio hivyo kombe hilo.
Sawa sawa, wakati
Japokuwa anasema lina ribiti lakini ni muhimu kombe. Hata ingekuwa mbuzi. Hata kama ingekuwa mbuzi lakini muhimu kupata kushinda ile ligi yenyewe.
Na nyomi uliokuwa unazungumza ndio hili sasa.
Na unaona gari hilo la kama wanatumia Liverpool au na ni Manchester hilo.
Na basi lenyewe ndio hili. Asante sana. Au Madrid.
Shukran sana.
Asante sana. Basi tunashukuru sana.
Alhamdulillah.
Na pongezi
Nawapongeza Yanga dunia nzima.
Asante, tuendelee sasa, tuendelee na katiba mpya sasa.
zimefika.
Katiba ilikwamishwa, katiba ilikwamishwa na wanasiasa. Katiba mkwamo ulikuwa ni wanasiasa. Lakini pia labda tuchukue fursa hii pia kumpongeza kiongozi wetu alikopo madarakani sasa hivi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huo ni utashi wake yeye binafsi, kwamba ni muono wake na kwamba anaona lipo hitaji hilo, na ukizingatia kwamba yeye amerithi kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alikuwa na vision na muono mwingine kuhusu katiba. Na nasema utawala wake kidogo nao ulikuwa kama wa chuma, lakini ndio muono wa mwananchi.
Kwa hiyo kilichotukwamisha nyuma sasa ni kitu gani?
Sasa ndio nasema kiongozi anayekuja kwa maana ya katiba yetu ilivyo, anao uwezo wa kukiamsha kitu kiende au kukifanya kitu kikalala na kikaonekana kama hakipo. Mzee kasema, Mzee Buberwa, wakati wa Kikwete aliona Kuna haja hiyo na haja hiyo ya, na akajitahidi alivyofanya mpaka alipofika. Na kabla hata ya hapo amezungumza wakati wa Mwinyi, mzee Buberwa akatuambia zamani ilifanyika mambo hayo, lakini sasa hivi imekuja kwa sababu aliyekuwepo namba moja anataka liwe. Na hii pia sio kwa sababu anataka tu, pia kwa sababu kama alivyosema mzee Buberwa, kuna msukumo wa kudai sasa hivi katiba kama umekuwa mkubwa. Ndio maana hata msingi wa madai haya ya katiba ama msingi wa kupatikana kwa katiba mpya ni maridhiano. Maridhiano maana yake kulikuwa na hitilafu. Na hizo hitilafu labda zilifunikwa tu kwenye carpet, lakini zilikuwepo. Sasa kaja mama kafunua, kaona mapanya, nge.
Sasa mzee Atiki, kwa mantiki hiyo sasa.
Sasa ndio wanasema tuzungumze, lakini kwa sababu ya maridhiano. Ndio maana tumemsikia Shaka anasema kuna watu wako magerezani, wanasiasa watoke na vitu kama hivyo.
Ndio. Sasa mzee Atiki, kwa mantiki hiyo, kama swala la katiba litakuwa ni utashi wa kiongozi ambaye yuko madarakani,
Ndio.
unaona tunaweza kufanikiwa kuipata katiba yenyewe ama unaona unaitathmini vipi labda mifumo kama sasa kiongozi ambaye yuko madarakani ndio sasa ataamua kwamba hili nilibebe au nisilibebe, licha ya kwamba kuna hitaji hilo kwa wananchi?
Unafahamu unaposema kwamba kiongozi tutapata hatutopata kwa sababu ya kiongozi. Hata hiyo ya Marekani walikutana kina George Washington, sijui James Adams, sijui walikutana watu wanne watano tu wakatengeneza hiyo wakaongezeka ongezeka wakatengeneza hiyo katiba ambayo ndio tunaambiwa moja wapo ya katiba bora ulimwenguni, ambayo pia ilivyoanzishwa ndio ilikuwa inasema kwamba kila mwanadamu ana haki na nini, lakini mwanamke alikuwa haruhusiwi kupiga kura kwa sababu alikuwa anaonekana mwanamke akili yake kama mtoto mdogo, na mtu mweusi alikuwa haruhusiwi kupiga kura. Hiyo hiyo katiba inayosema kwamba all people are equal. Ushaona? Kwa hiyo katiba ni kitu mnaanza nacho, halafu mnakiboresha, hata sisi tunasema katiba mpya, si mpya, tunaboresha tu ile iliyopo. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba hatuna katiba inayotuongoza. Ndio maana tuna rais, tuna makamu wa rais, tuna serikali na kuna utashi wa uongozi ambao ndio utatufikisha pale pahala tunapopataka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa kabisa. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu ndio ametupa kiongozi ambaye we have to utilize him to the maximum, kwa sababu ndio tutakachopata.
Sawa sawa.
Vinginevyo tutachelewa, atakuja mwingine, na katiba yetu ya sasa inampa nguvu huyo alikuwepo kufanya anachokitaka, tutapata hayo hayo.
Na. Ehe. Sawa sawa. Mzee Buberwa, unalizungumziaje? Mtazamo wako ni upi kwa hili la kila kiongozi anayekuja kuwa na utashi wake, na hivyo kama mchakato kwa mfano kama alivyosema Mzee Atiki usipokamilika katika kipindi ambacho Rais Samia yuko madarakani, pengine labda anayekuja akiwa na mtazamo tofauti, tunaweza tukarudi tena kule kule tulipotoka.
Utashi wa kiongozi.
Una mtazamo gani kwenye hilo?
Nalijua hilo, na mtazamo wangu ni kwamba pengine si mtazamo wangu, mtazamo wa kisasa hivi, wanasema contemporary thinking, yani mawazo ya sasa hivi hali ilivyo. Najua tulikotoka huko tulikuwa na tawala dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Kulikuwa na tawala za kijeshi, tawala za kiraia za kimabavu. Na wakati ule katiba ilikuwa inaonekana kama wanasomi wanaongea kwa woga, wanaona katiba ni baadaye wakaja na mawazo kama katiba ni mkataba baina ya watawala na watawaliwa, yani taifa lina hao ni watawala hawa ni watawaliwa, na watu wakaamini hivyo. Sasa hivi baadaye watu wamejistaarabika, wamesoma tofauti, wamejifunza kutoka matatizo ya nchi nyingine na Tanzania ikiwemo. Sasa hivi tunajua kwamba katiba ni ya wananchi na wananchi wanakuwa na mwafaka. Wanapoweka mwafaka wao sasa wanatoa mwongozo nchi iongozweje. Miongoni mwa wananchi anaweza kawa yoyote akawa mtawala. Hakuna mtawala mtawaliwa. Ndio sasa akatawala mwingine akatawaliwa. Lakini sasa akila utawala hatawali mambo yake anavyoona. Anatawala kutokana na watu wanafanya nini wanavyohitaji. Kwa hiyo kuna mambo mawili pale. Jambo la kwanza, mnakuwa kama wananchi wamemchagua kiongozi anaingia madarakani, maana yake watajua wanahitaji nini baadaye. Kama katiba yao ina nafasi ya kiongozi kufanya maamuzi yake, basi wajue ambaye angalau atakuwa ni flexible, atawasikiliza wakihitaji mambo fulani, watachukua mtu namna hiyo.
Ndio.
Lakini kwa upande wa pili watasisitiza zaidi kuweka katiba ambayo itatoa fursa kwao sasa kummonita, kumfuatilia yule anayewaongoza, ahakikishe kwamba yale ambayo wanakubaliana nayo ndio yanafanyika. Kwa hiyo niseme kwamba katika mabadiliko ya kisiasa hakuna kitu kilichofungwa. Mabadiliko yamekuwa yakitokea kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo sasa hivi kwa Tanzania ninadhani ndio wamefika.
Ndio.
Sasa hivi mjadala ambao umekuwepo kwa muda mrefu unasaidia Watanzania sasa hivi kwa vyama vya siasa, waandishi wa habari ninyi, vyombo vya habari, makundi ya kijamii, Wananchi. Kwa mfano mmoja tu nimesoma jana, mtakuwa mmesoma na juzi ameandika Profesa Shivji juu ya barua ya wazi kwa rais, anazungumza juu ya tafsiri ya sheria ya ardhi.
Ndio, ndio. Barua ya wazi ile kuhusiana
Na nataka kuleta kwa sababu hiyo kwa namna gani, na ninaona mitandao ya kijamii wanaizungusha sana, ina trend kweli kweli.
Sawa sawa.
Maana ni taarifa watu hawakuwa nayo. Kwa hiyo watu wanaopata taarifa unawapa nguvu, wakipata nguvu unapata fursa sasa kusema kama unapochagua kiongozi awe na tabia hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake hata swala katiba sio swala la kuangalia katika dhana ya kwamba kiongozi kumchagua kwa namna fulani, kwamba atakuwa ana respond, anaitikia wananchi wanataka nini, na wakati ule ule wananchi mwisho wa siku wanaweka katiba ambayo itawahakikisha kwamba kiongozi yote akiingia madarakani atafuata matakwa yao, kwa sababu atakuwa anaongozwa na katiba ambayo wamewekwa na wananchi wenyewe.
Sawa sawa.
Naam, asante sana Mzee.
Na pointi yangu ni kwamba lazima apatikane kiongozi wa kuyaleta hayo.
Naam.
Yaani haiwezekani kama unavyosema kwamba akija mwingine kwa katiba tuliyoachiwa.
Sawa sawa.
Ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba akija mtu wa ovyo basi atakuwa mambo ya ovyo.
Ndio ambayo inatoa mwanya huo. Sawa sawa.
Mzee Atiki, katika hilo,
Anachosema mzee, turekebishe,
Na ndio maana tunaandika
naam.
tuwe na katiba ambayo hata asitokezee kwanza mtu wa ovyo.
katiba.
Naam, na Mzee Atiki, mchakato huu si mara ya kwanza, tunafahamu ilikuwepo rasimu ya Warioba ambayo inaitwa hivyo.
Naam.
Nini ambacho mnashauri, maana kumekuwa pia na maoni tofauti ya sasa hii itakayokuja, nini kifanyike? Ianze upya ama ianze ile ilipoishia rasimu ya Warioba? Nini maoni yako?
Nampongeza tena Mama Samia, na Mwenyezi Mungu amjalie, tumuombee azidi kumpa mwanga, maarifa na hekima za kuliendea hili jambo. Pale alipounda kikosi kazi, na mojawapo ya ripoti ya kikosi kazi ni kwamba lazima wananchi waeleweshwe katiba. Unajua katiba inakuwa kama ni discussion ya elite, ya watu fulani wanaojua government, no essence of the government na nini, watu wanaojua namna ya kugawana keki ya taifa. Lazima elimu ifike chini, to the grassroots, yani kwenye majani kabisa. Watu wananchi wenyewe waijue katiba ni nini na uhitaji wake uwe vipi. Elimu kwa umma. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katiba ya Zanzibar nzuri imeleta maridhiano, lakini kama imechukuliwa copy and paste, kilichoongezwa pale ni serikali ya umoja wa kitaifa, lakini mipango mingine yote ni ile ile. Ndio maana unaona bado shida zinaendelea Zanzibar. Labda inshallah na wao katika mchakato huu wanaweza ile katiba ya baada, kabla ya walipofanya referendum kusema kwamba tupige kwamba serikali ya umoja wa kitaifa au ije isije, mabadiliko yake makuu ni ile tu ya kifungu cha umoja, lakini the rest ni vile vile.
Copy and paste kwa maana ya kutoka wapi?
Ushaniona mabadiliko ni sasa, ina maana katiba ni ile ile, ina maana hizo ni amendments tu kama wanavyofanya United States. Wamekaa mwisho wakaja na Bills of Rights.
Kwa hiyo wewe unashauri tufanye amendment ama tu?
Wananchi kwanza waelimishwe ile katiba iwe ya watu kweli, pamoja na sera nzuri na zilizopo, na Tume ya Warioba imetoa pia mchanganuo mzuri kuwajibisha viongozi na kadhalika na kadhalika, lakini bado wananchi wa kawaida hawajaijua ni nini katiba wanaoita.
Mzee Atiki,
Ni kwanza wengine hawajui hata katiba hawajaiona.
Sawa sawa. Mzee Atiki, mbali na hiyo umetaja hapo kuhusu kikosi kazi. Nafahamu kikosi kazi ni timu ambayo imeundwa na rais kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau ya namna ya uendeshaji wa siasa za vyama vingi, na mojawapo ni hilo swala la katiba mpya. Lakini tuliona wao walisema kwamba kwa mujibu wa wao na kwa mazingira walioyaona, labda pengine walifanya utafiti wakaona kwamba ni muhimu katiba mpya ianze baada ya mwaka 2025. Lakini tumeona Chama cha Mapinduzi wao wamelizungumza wakati huu. Unaona nini hapo? Kwa sababu hili limekuwa kama miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta mchanganyiko kidogo wa tafsiri ya mawazo. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Unajua kwa sasa hivi inaonekana kwamba kuna vitu vinafanyika nyuma ya pazia, mimi na wewe hatuvijui. Mimi sioni kama utulivu huu ni wa kudra Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanafanya kazi. Na tuombe Mwenyezi Mungu ajalie amani yetu idumu na hayo majadiliano yanayoendelea basi yalete mazao mazuri. Kwa hiyo mimi nadhani kuna vitu vingine unaweza ukavijibu sasa hivi, lakini kuna vitu vingine naona muda tu wenyewe labda unaweza ukatupa majawabu sawa sawa.
Naam, naam. Tumsikie Mzee Buberwa. Swala la muda, kwa sababu tukiangalia sasa hivi kwa mfano ili tu labda pengine turejee kwenye bunge la katiba, tutakuwa na composition kubwa ama idadi kubwa ya ubunge kama unavyoona ni kutoka chama kimoja, na mazingira pia yaliyoko hivi sasa, na pengine labda ndio jambo lililofanya kikosi kazi kiseme pengine tuanze baada ya 2025. Wewe maoni yako ni yapi? Tukifufua mchakato tuanzie wapi na kwa muda gani?
Ufanyike vipi?
Asante sana. Tumezungumza tangu mwanzo hapa kwamba swala la katiba ni swala linaloendelea.
Katiba inaishi, wanasema wasomi wanasema ni waraka unaoishi. Ile muda, yani unaona kabisa ni kufikiri kwamba watu wanasiasa wanafikiri uchaguzi ndio wanakuja na muda. Tanzania ipo miaka mingi milioni 1 na zaidi inayokuja huko. Kwa hiyo swala la muda ndio ni sawa, lakini ninadhani masuala ya uchaguzi ni masuala muhimu, lakini sio mambo ya kuharakisha mambo kwamba kwa sababu kuna uchaguzi miaka 3 inayokuja basi tufanye haraka haraka.
Ndio tupate katiba.
Mimi nadhani katiba yetu ni ya wananchi hata ambao wengine hajazaliwa. Kwa hiyo tuangalie yote kwa pamoja tuwe na balance. Lakini kuna pointi nitaka ongeze pointi ambayo amezungumza, ameuliza swali awali katika ile inahusiana na ile vile vile swala la ile rasimu ya Warioba. Ukisoma ile rasimu ya Warioba kuna mambo kadhaa unayaona. Moja ni kwamba na alisema wakati ule kwenye ile CRC kama ile tume ya Warioba walisema kabisa kwamba walikuwa wanajadiliana sana, wanafika hatua fulani wanafunga milango, wanakwenda kupumzika, wanarudi. Kwa hiyo nadhani kitu kimoja ambacho kilitokeza wakati ule ni kwamba kulikuwa na woga fulani wa kuogopa kufunua hii katiba iliyopo. Kwa hiyo wakajaribu kubaki ndani ya ile katiba iliyopo, kutengeneza pengine kubadilisha maneno mengine. Ukisoma kwa mfano serikali za mitaa zinatakiwa kuwa serikali za mitaa kweli kweli. Ile rasimu ya Warioba haitoi fursa kwa serikali za mitaa kujitegemea, bado inabaki kama ni sehemu ya serikali kuu. Ukisoma tume ya uchaguzi unaona muundo unaopendekezwa ni ule ule. Kwa hiyo nataka kusema hapa ni kwamba pengine kuna mambo mapya yamejitokeza baada ya kuanzia 2011 mpaka leo. Kwani miaka takriban 11 imepita. Mawazo watu wa vijana wamekuwa wengine, wasomi mbalimbali, watafiti mbalimbali, wananchi vile vile, taarifa zimejitokeza. Hata chombo hiki wakati huo hakikuwepo kinasoma, tunazungumza kama hata kipindi hicho hiki hakikuwepo wakati ule. Nitasema ni kwamba nadhani kuna haja ya watu kufikiri upya. Kuna mambo ya msingi, kwa mfano kuna malalamiko yamekuwa yakitokea katika jamii juu ya mamlaka ya rais. Wanaizungumza mamlaka ya rais kwa makubwa, lakini hawatoi ufumbuzi. Lakini tunachotaka mfano, ukiona nchi mbalimbali wanakuwa na mamlaka katikati kama seneti.
Ndio, ndio.
Yaani unapokuwa na seneti maana yake ni kwamba pengine kwa mfano unaweza kuwa na wajumbe wawili kutoka kila mkoa wanaunda seneti.
Ndio, ndio.
Ni bunge la juu kabisa ambalo maamuzi yote kabla hajafika rais kufanya maamuzi yanapitiwa na seneti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo haya mapya kabisa ambayo nafikiri mawazo yangu yatakiwa tufikiri upya tuone namna gani katiba mpya tunahitaji zikawa.
Kwa ufupi Mzee Buberwa. Sawa, kwa ufupi Mzee Buberwa, unashauri tuanzie wapi? Yaani tuanzie kwenye rasimu ya Jaji Warioba ama tuanze mchakato mwanzo kabisa?
Mawazo yangu ni kwamba tuanze kwa namna ambavyo watu wakiwa huru waanze mchakato fresh kabisa, bila kusema kwamba mchakato wa Warioba uliishia hapa, katiba iliyopendekezwa iliishia hapa.
From scratch.
Yaani baada ya kuzungumza katiba
Sawa sawa. Ndio, ndio. Wewe mzee sawa sawa.
tusiingie kujadili yale walioandika ambao walitangulia.
Sawa sawa. Mzee Atiki, kabla tujaendelea na mjadala, tutapata mapumziko ya habari kidogo, lakini wewe unashauri tuanzie wapi?
Sisi tayari tuko kwenye mwendo, tushaanza.
Kwa hiyo tuendelee na mwendo.
Sisi tunachotaka sasa hivi ni kwa mfano kama alichosema mzee, kuna mambo lazima yabadilishwe. Hivi unavyosema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba nchi hii,
Naam. Naam, labda shikilia hapo kwanza mzee Atiki. Tunaendelea pale tulipoishia. Chagize kidogo hapo kwenye hiyo filamu ya Vuta Nkuvute. Kama hujaitazama, ni muhimu sana kuitazama kwa sababu ina mafundisho mengi na inaeleza pia historia ya visiwa vya marashi ya karafuu, na inatoka kwenye kitabu ambacho kimeandikwa na nguli wa uandishi wa fasihi hapa nchini, Shafi Adam Shafi. Tamu kweli kweli. Haya, tuendelee pale tulipoishia. Nikukumbushe tunaendelea kutafakari na kufanya pia tafakuri kuhusiana na mchakato wa katiba mpya. Tuko hapa studio zetu za Dar es Salaam na wachambuzi mashuhuri wa siasa za Tanzania, Mzee Buberwa Kaiza yuko hapa, lakini vile vile Mzee Abdulkarim Atiki. Mzee Atiki ndio uliishia kuzungumza pale, niliuliza mapendekezo yako, unapendekeza tuanzie wapi? Na hapo ulikuwa unasema bana, tuko kwenye mwendo, unaweza ukaendelea ulichokuwa unakizungumza.
lakini mzee Mwinyi alisema, mzee Ruksa alisema kwamba wewe mwenyewe umesema mzee Atiki, uzee na kusahau ni watoto mapacha.
Lakini hujafikia hatua hiyo.
Sijafikia hatua hiyo, lakini ndio nishafikia utu uzima na msafari ya haji nadhani nitakuwepo, basi labda nikirudi mtaniita mchambuzi Alhaji Atiki.
Inshallah.
Naam.
Inshallah, dua zenu muhimu.
Inshallah.
Amin.
Kwa hiyo muhimu kusema kwamba tayari mwendo umeshaanza.
Kwa sababu mimi naona mzee Buberwa kanirahisishia uchambuzi na kopa kopa sasa kutoka kwake na azima azima aliposema kwamba kilio hiki kilianza siku nyingi, yani mahitaji haya hata kusema ile katiba tuliorithi. Kwa mfano alizungumzia Profesa Shivji, nilisoma na mimi ile barua yake kwa Mama Samia, kwa rais.
Ndio.
Na ilikuwa barua ya rais, ilikuwa barua ya watu wote kutoka kwa msomi nguli aliyebobea katika mambo ya sheria.
Nguli wa sheria.
Alisema kwamba hata hiyo sheria ya kuwa ardhi ni mali ya nani au sheria hiyo pia ilibadilishwa tu, ilikuwa ni sheria ya governor ndio alikuwa ndio mmiliki wa, yani kusema mali yote ni mali ya ardhi, ni mali ya serikali na rais ndio msimamizi. Zamani ilikuwa ni governor. Kwa hiyo walibadilisha ile governor wakatoa wakaweka president. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima. Sasa kitu nilichotaka kusema nimekikumbuka.
Ndio.
Kitu nilichotaka kusema kwa mfano kama hii katiba. Katiba inasema nchi hii itaongozwa na siasa ya ujamaa na kujitegemea. Watu tuliosoma shule au waliosoma political science, waliosoma wanajua ujamaa ni nini, socialism, au sio bwana? Kujitegemea ni nini, self reliance ni katika mambo hayo hayo.
Na hata ambao hawajasoma wanafahamu.
Sasa wale waliosoma ukimwambia, ukiandika kwenye katiba kwamba nchi hii itaongozwa na falsafa hiyo, sasa ina maana hata demokrasi hiyo nchi haina, kwa sababu ujamaa ni sera ambazo chama fulani cha kijamaa kitanadi sera yake. Katika hili serikali itakusanya mambo haya, itawajengea mahospitali na nini na nini, lakini na vile vile nachosema ni kwamba kuna mambo lazima yabadilishwe, yanahitajika.
Kwa hiyo maoni yako ni nini katika hilo?
Sio swala la katiba mpya. Moja wapo ukiniuliza oni langu mimi ni hiyo kusema kwamba ni kama vile useme nchi hii itaongozwa na kanuni na mila na desturi za Roho Mtakatifu, za Biblia, kama alivyotangaza nani Chiluba, marehemu Rais Chiluba kule Zambia. Ndio maana yake umetokea kwenye katiba. Au nchi hii itaongozwa na mila na desturi za Kiislamu, ndio umetokea kwenye katiba. Ni falsafa hiyo. Hilo neno hiyo nataka hiyo ndio. Mimi kwa mtazamo wangu kwanza katiba yote mambo mengine yatakuja baadaye, lakini hilo mbona naona limekaa vibaya kwamba nchi hii itaongozwa na siasa ujamaa na kujitegemea tu.
Lakini nchi lazima iwe na mrengo ama iwe na falsafa.
Nchi hii itaongozwa na lazima ziwekwe dira na mwelekeo wa nchi. Unaona bwana, kama walivyofanya nchi nyingine. Lakini ukisema kwamba nchi hii itaongozwa na imewekwa kwenye katiba, ina maana hata haya mambo mengine yote ya vyama vingine hivi vya kiliberali na nini hivi ni against constitution, ni kinyume na katiba. Kwa sababu katiba imesema nchi hii itaongozwa na siasa ujamaa na kujitegemea.
Sawa sawa.
Unajua lazima tuende mambo alafu katiba tuwe nayo alafu tuifuate. Maana yake tunaweza kuwa tuna katiba sasa hivi kuna mambo fulani tunayafuata, lakini kuna mambo mengine hatuyafuati, kitu ambacho sio sawa sawa.
Lakini na ujamaa wa siku hizi nao pia uko aina tofauti tofauti. Kuna huwa kimamboleo, kuna wanasema social democracy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ujamaa ule mkali, labda ukomunisti, na mwingine pia wa aina tofauti tofauti.
Sasa si ndio hiyo, ndio maana hata hao conservatives hao mabepari wa zamani wanakuwa, ndio maana siku hizi kuna sema center left, center right, far left, far right.
Ndio. Mrengo wa kushoto wa wastani.
Hiyo left ni inajulikana mambo ya kikomunisti. Lakini hata wa komunisti wenyewe wanakwambia sisi tuko central. Lakini hata wale walikuwa central baadaye wakaona na sisi hatuko central.
Lakini ni muhimu nchi iwe na, labda tumsikilize Mzee Buberwa katika hilo.
Kumbe katika hii central kuna central left na kuna central right. Ushaelewa? Ndio falsafa zenyewe hizo.
Mzee Buberwa, kwa sababu hilo pia kwa kweli tunavyozungumza hivi sasa, wakati mwingine kwa mazingira yaliyopo unaweza ukamuuliza mtu kwamba Tanzania ipo katika mrengo gani, akashindwa japo mpaka sasa azimio ama mambo ambayo tuliazimia tangu nyuma ni nchi ya kijamaa, lakini ukiangalia practice ama mambo ambayo yanafanyika unaona kabisa kuna namna ambavyo ujamaa umepewa kisogo. Kwa hiyo unadhani kuna umuhimu wa hilo alilosema Mzee Atiki kuwekwa wazi ama bayana kwenye katiba?
Ndio, na nadhani kuna muhimu, isipokuwa ni pengine ni azime nadharia ya hisabati huko tulivyosoma zamani sana, miaka 70 huko na 60. Tulisoma kigawe kidogo cha shirika, yani namba moja ambayo inaunganisha namba kama ziko namba nyingi pale inaziunganisha zote kwa pamoja.
KDS.
Kwa hiyo nikitumia dhana hiyo, maana yake ni kwamba hizi itikadi zote hizi, falsafa zote hizi za vyama angalau zina sehemu fulani ambapo vyote vinakubaliana. Na ukiangalia katiba mbalimbali na mazungumzo na tafiti za kisayansi za siasa, ni kwamba swala la demokrasia linakuwa linakwenda mahali pote. Kwa hiyo ukisema Tanzania ni taifa la kidemokrasia linalojali haki za binadamu, Hiyo inakwenda kote, sio ya itikadi moja.
Inakuwa na maana.
Kwa hiyo nadhani kimsingi hapa lazima kwamba maana nikasema mwanzoni kwamba
Inakuwa na maana.
Ndio, ndio.
tunaja kufikiri upya.
Ehe.
Yaani bado sema kwamba tunabanwa na rasimu hii au maandishi haya, tufikiri upya.
Sasa
Kwa hiyo kwamba tutafute mawazo na fikra na uzoefu ambao unalingana na matakwa sasa na miaka mingine mingi inayokuja huko mbele.
Sawa sawa. Tumalizie mjadala wetu, nataka nisikie, natamani kusikia sasa uchambuzi wenu ama jicho lenu, mnapendekeza nini, kwa sababu tuna uzoefu wa mchakato huu kukwama huko nyuma mara nyingi tu. Sasa umekuwa ni mchakato ambao wazungu wanasema back and forth. Unakwenda mbele unarudi nyuma. Sasa kwa hatua hii ambayo tumefikia, tumeona Chama cha Mapinduzi, chama kiongozi wenyewe wanaona ni jambo jema, wamekubaliana na ajenda ambayo imekuwa ikishikiwa bango muda mrefu. Mzee Buberwa, unashauri sasa mchakato huu kwa wakati huu ufanyike kwa namna gani ili tusikwame kama huko nyuma?
Asante. Mimi la kwanza, shauri ya kwanza ni kwamba ninataka napendekeza wadau, vyama vya siasa, serikali ambao wana nguvu zaidi kuliko pengine wananchi, watambue kwamba mchakato huu wa katiba ni wa wananchi, sio wa serikali wala sio wa vyama vya siasa, wala katiba sio swala la kufanya uchaguzi 2025. Kwa hiyo wakitambua hivyo, basi watoe nafasi kusikiliza zaidi kuliko kuelekeza. Na kwa maana hiyo nafasi ya wananchi kuandika katiba ipewe kipaumbele. Na naizungumza hiyo kwa sababu pengine mchakato wa awali ulikwama kwa sababu walioshiriki kuandika katiba pengine sio wenyewe. Kwa mfano, tulichukua bunge lote lililopo wakati uliokuwepo wakati ule tukaliweka kwenye mchakato wa katiba katika bunge maalum la katiba. Lakini bunge limetengenezwa na katiba. Sasa huwezi kuleta bunge ambalo limetengenezwa na katiba, yani kama wewe unataka kumzaa mzazi wako. Maana bunge limezaliwa na katiba. Alafu bunge hilo liende kuzaa katiba nyingine, hiyo sio. Kwa hiyo mimi nadhani maana yake kufikiri upya ile sheria ya kuandika katiba, kutengeneza katiba, iangalie upya, mchakato uangalie upya, lakini vile vile na utaratibu mzima uangalie upya, ili kuhakikisha kwamba nafasi ya wananchi inakuwa ni kubwa, wahusika wakuu ndio wanaoshiriki moja kwa moja kuandika katiba, na mchakato unatoa nafasi kwa kuwa na consensus, kuwa na mwafaka wa kitaifa kwamba yanayofanyika yote kusiwe na upande unazusha upande mwingine, majadiliano mapana yawe wazi.
Maazimio ya mwafaka.
Kama itaonekana pengine kwamba mchakato huu hautakuwa hujakamilika kabla ya uchaguzi wa 2025, basi yale mambo ambayo yanaita shida shida kwenye mambo ya uchaguzi yarekebishwe, lakini mchakato uende mpaka mwisho, uhakikishe kwamba kila mtu anaridhika, kila upande anaridhika, na wananchi wanaonekana ndio wanaongoza. Mwisho wa siku tunakuja tunapata mchakato na tunapata katiba ambayo hailalamikiwi na kundi lolote na inaaminiwa, na vile vile jambo la msingi kabisa ni kwamba inaheshimika na ina uwezo wa kujilinda. Yaani kwa mfano ukivunja katiba, katiba hiyo itakuwa na uwezo wa kujilinda na kuadhibu yule ambaye anataka kuivunja katiba.
Ndio, ndio.
Kwa nataka mchakato uwe namna ile, maslahi yaangaliwe namna ile, na tuangalie kwa mbele zaidi kuliko uchaguzi wa mwaka 2025.
Sawa sawa. Mzee Atiki, wewe una lipi la kusema?
Atiki.
Labda mimi tu niseme kwamba kumekuwa na mitizamo tofauti ya mambo ya katiba, na niliwahi kumsikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Comrade Chongolo akisema kwamba mwananchi anahitaji chakula, mwananchi ajala, mwananchi ana mbolea, mwananchi ana nini, mwananchi ana nini. Hii kwanza swala la katiba, tujaona maandamano mahali popote watu wanadai katiba. Ushaona? Lakini mimi nadhani kwa sababu kuna falsafa ya wanasiasa kuiona katiba ni mali yao. Maana nimesoma maoni mengine unasema kuwe na serikali ya mseto na nini na nini. Ushaelewa? Sasa ni vitu ambavyo unaona kwamba hivi ni renki fulani wanataka hivi. Sasa kumbe kuna renki, kumbe Watanzania wote ni watu sawa na kila mtu ana haki fulani. Sasa wanasiasa, na kwa sababu tumepata rais ambaye Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata rais ambaye amejipambanua katika haki. Yaani amekuwa mpenzi wa haki. Kwa hiyo haki itamalaki, iende kwa mkulima, katiba imuhusishe mkulima, imuhusishe mkwezi, mvuvi, mwanafunzi, hata wale ambao sasa hivi hawana idea ni nini. Alivyosema mzee, watengenezewe kitu, waseme kweli hivyo vichwa vilivyokuwepo hivyo vilikuwa vichwa vimetutizama mpaka na sisi. Katiba lazima isimame katika misingi ya haki katika fani zote. Yani izingatie hiyo. Then we will go forward kama nchi.
Shukrani sana, asante sana.
Asante sana.
Ni mzee Abdulkarim Atik. Lakini asante sana pia mzee Buberwa Kaiza.
Karibuni wakati mwingine. Mjadala wa katiba ni mpana na ni endelevu pia.
Shukrani.
Kwa hiyo
Sasa tumeanza sasa hivi, tumemaliza sasa hivi bwana. Imekuwa maifai na meweka,
muda
Tutaendelea kuwa pia.
wekeni kidogo kwa sababu unajua hivi vipindi hivi.
kabisa, muda
Kwa mfano kama mimi furaha yangu ya Yanga hata producer hajaweka.
ameweka.
Producer ameweka.
Ameweka na tutaweka
Hujaona?
Si hatukuona, si hatukuonyeshwa hapa.
baadaye tena. Wewe tumeona hapa.
Wewe hukuona, lakini mzee Kaiza aliona.
Basi bwana ndio nilikuwa na mawazo mengine.
Sasa sikiliza, mzee Buberwa uliona ukuona?
Mzee Kaiza aliona.
Niliona na lile
Aliona.
Na itakuwepo
gari kubwa lile.
Na gari ameweka
baadaye.
Ndio.
pale.
Na baadaye tutaweka tena.
Ndio.
Kwa Juma tena bwana.
Ndio bwana, basi mimi bwana naona hii ndio imenichanganya, furaha yangu imepita kipo. Kwa sababu kila nikiangalia sasa mbona watu kumbe tuko wengi namna hii.
Basi nikuache yule kuku ulimwagiza pale ukamle.
Asante, asante.
Asanteni sana, karibu tena wakati mwingine.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante sana. Ni wachambuzi wetu hawa wa siasa za Tanzania, Mzee Abdulkarim Atiki na naweza kusema Alhaji mtarajiwa, lakini pia mwananchi lakini vile vile Mzee Buberwa Kaiza, yeye sijui ni mwananchi ama
Hapana.
hatutajua. Uzuri tumebalance vizuri. Mimi Taifa Stars.
Safi sana. Au Azam timu nzuri sana.
Au Azam.
FC
Kabisa
Timu nzuri
na.
kabisa.
sana.
Nikienda sana Geita. Haya bwana, tunakomea hapo tu.